Na mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribishe sana kwenye kipindi chetu hiki cha Sports Check Up. Na leo mpenzi msikilizaji, tunakwenda kuiangazia michezo ya kesho ambayo inachezwa siku ya Jumamosi kati ya Power Dynamos na klabu ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, na mchezo kati ya El Merreikh dhidi ya Yanga. Sasa mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, leo kwenye studio zetu hapa za Simulizi Arena tupo na wachambuzi hapa, Mr Enjoy Football, nipo na mchambuzi hapa Mr King D ama David, na vile vile nipo na mchambuzi hapa Mwinyi Sheikh Mweli. Tunakwenda kuiangazia michezo miwili ya kesho, mashindano ya CAF Champions League. Sasa Mr Enjoy Football, kwanza kabisa habari za jioni.
Salama bali.
Naona kama kawaida yako mzee, umechangamka
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
au umechangamka kwa sababu kesho tunaelekea siku kubwa. Maana mashindano tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu, hasa kwa upande wa Yanga, kwa sababu ndio njia yao kuu ya kuelekea katika hatua ya makundi ambayo hawajaingia kwa muda mrefu.
Yeah, and sio Yanga pekee, yani tuna furaha kwa sababu timu zetu zote majanti, tunazungumzia majanti wa nchi, kesho wote watakuwa uwanjani. Kwa hiyo sasa sisi wana michezo tunatamani kuburudika zaidi. Yes.
Okay, sasa labda nikuachie uwanja wako.
Ndio.
Michezo unakwenda kuitazama kwa sura gani michezo yote ya kesho? Lakini tuanze na mchezo wa Yanga, yani kuanzia technical mpaka mchezo wenyewe.
Ya Yanga na El Merreikh ya Sudani, japo watakuwa nchini Rwanda kama kawaida, kutokana na El Merreikh kuchagua kuwa Kigali kuwa uwanja wake wa nyumbani kutokana na machafuko ya kivita nchini kwao.
Yes.
Yes. Nategemea kuona mchezo ambao utakuwa na ugumu wake kutokana na type ya mashindano. Ni CAF Champions League, sio tena mchezo wa ligi wa friend match wala tamasha. Kwa hiyo ni mchezo wa klabu bingwa ambao kila timu inawish kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo nategemea kuona mchezo mgumu kutokana na aina ya mashindano yenyewe. Ya, nikija swali lako ulioniuliza kwamba natamani kuona mchezo wa namna gani, kwa maana mbinu za mwalimu na namna ambavyo tutategemea ataingia uwanjani. Mimi nafikiri mwalimu Gamondi kwa hizi mechi chache ambazo tumemuona, tumemwona ni mwalimu ambaye anapenda kutawala mchezo kwa maana ya kumiliki mchezo, sio kujilinda, sio muumini wa kuzuia, ni muumini wa kumiliki mchezo kwa maana ya kumiliki mchezo wenyewe. Na ndio maana tukiangalia kabadilisha sana Yanga ilikuwa inatawala mchezo kwa pasi fupi fupi na ndefu, wakati wao wakitegemea kwamba wana wachezaji ambao wanaweza kupiga long pass, kwa maana goalkeeper mwenyewe Djigui Diarra na center back wao Dickson Job, kwa maana msimu uliopita mfumo tunazungumzia mfumo wa Nabi. Lakini kwa saizi Yanga ni karibia timu nzima inatembea uwanjani, yani wako na ile energy ya kukimbia sana uwanjani, wafanye majukumu wanatimiza kwa pamoja. Kama mpira umepotea tutakaba kwa pamoja.
Wanakaba wote kwa pamoja.
Kwa mchezaji kama Aziz Ki msimu uliopita alikuwa analaumiwa kwamba anang'ang'ania sana mpira mguuni afu akipoteza akabi. This time around unamshuhudia. Wakati mwingine unamuona yuko chini kabisa anakuja kuchukua mpira. Mpira ukipotea wana ile energy ya kukaba kwa pamoja na energy ya kuondoka kwa pamoja. Kwa hiyo pia imekuwa ni advantage kubwa. Hivyo basi itategemeana na mwalimu Gamondi mwenyewe kamuona mpinzani kwamba ni mpinzani wa namna gani kutokana na yeye alivyofanya uchambuzi wake juu ya kumsoma mpinzani. Lakini nategemea zaidi kumuona akiingia vile vile ambavyo amezoea kutawala mchezo, kwa maana golini watakuwepo Diarra yule yule, center back na full backs ya kulia na kushoto, kwa maana ya Yao Yao na yes Lomalisa anaweza kaanza Lomalisa au Kibabage.
Yao na Lomalisa maybe huko kushoto. Au Kibabage. Wote wana uwezo wa kucheza vizuri kabisa.
Yeah, kwa sababu wote wanaweza kucheza vizuri. Alafu center back sasa yeyote kati ya Dickson Job na Mwamnyeto kapteni au Baka.
Mwamnyeto hajasafiri na timu eh? Mwamnyeto hajasafiri na timu.
Yes, yeah. Kwa hiyo tutegemee kuona Baka na Job, I think, kwa sababu siwezi kumuongelea sana Freddy.
Kuna Baka labda na Jobu wakianza kwa pamoja pale. Fred, Gift Fred ya.
Freddy mechi kama ile pale na hajaonekana bado, hatuwezi kumuongelea sana. Kwa hiyo tutegemee kwamba Job na Baka wanaweza kaanza kama kawaida. Kiungo wa chini Khalid Aucho yuko salama. Leo nimemwona alikuwa anazungumzia mchezo wa kesho kwamba anategemea kukutana upinzani kutokana na aina ya mashindano, atakuwepo kama kawaida. Mudathir Yahya basi atakuwa na imani hiyo atakuwepo, japo si mwalimu kwamba mimi ndo napanga kikosi, lakini na imani hiyo kwamba atakuwepo kama kawaida.
Pia tutegemee kumuona Max Nzengeli katika eneo la kiungo mshambuliaji pale juu wakiwa na kina Zikia.
Akianza kwenye mshambuliaji ya
Sasa hapo itategemeana mwalimu sasa kwamba kianza kwa pamoja na tutategemea kumuona Zikia akitokea pembeni na mbavu nyingine ya pembeni Msonda kama kawaida ama Moloko ya.
pembeni. Ama Jesus Morocco. Maki kama Musonda atasimama mbele, basi Morocco atasimama kwenye winga nyingine.
Lakini sitegemei kama mwalimu ana imani sana kwanza na Msonda kama finisher. Nategemea kumuona kijana Mzinze au Afizi Konkon. Yes, lakini kwa sababu Msonda kapewa nafasi nyingi ya kucheza kama finisher, lakini ameshindwa kuprove.
Kwa nini Mzize sio Musonda?
Amekuwa akiprove long akitokea pembeni, anakuwa na uwezo wa kupiga cross na ana uwezo wa kutembea ile man to man 1v1, tofauti na akicheza kama center forward. Center forward amekuwa akikosa nafasi nyingi sana ambazo kwa mchezaji mwingine ambaye ni clinical finisher tunahesabu. Ila sasa amekuwa anakosa, wakati mwingine anakuwa akijisahau. Kuna mipira ambayo inapigwa, mipira ambayo inatakiwa imkute center forward, anakutwa hayupo kwenye eneo husika. Anakuwa ni mtu wa kuzuhula sana, ni kama anaenjoy sana kucheza second striker au akitokea pembeni.
Kwa hiyo kwenye
Kwa hiyo sasa uwepo wa Nzengeli ndani, maana yake hawezi tena kucheza second striker, lazima ataenda pembeni, itamlazimu aende pembeni. Mbavu moja akacheze, kama sio mbavu ya kushoto atakuwa mbavu ya kulia, wakati akipishana na Ziki. Pacome.
Na vipi kuhusu Pacome Zouzoua? Wanasema sijui Alikama wanasema kwamba nani waiter tu weka zedi tu.
Pacome mara nyingi amekuwa akitokea benchi, amekuwa kama backup ya wenzake kati ya Aziz Ki au Max Nzengeli. Kwa hiyo sasa siwezi jua mwalimu kaamka vipi au yeye kaprove vipi mazoezini, kinachokuwepo alichokiona mwalimu kwamba amwanzishe atokee benchi kama kawaida. Ila mimi naona itakuwa hivyo. Yaani center forward mimi nategemea kwa vyote vile niwe kijana Mzinze au Hafiz Konkon. Yeyote kati yao anaweza kaanza kama center forward.
Na yoyote anaweza kaanza pale, anaweza kawasha moto
Yeah, naamini katika yes.
katika hilo. Sasa tukija kwako Sheikh Mweli, Mr. Enjoy Football ameweza kutupangia kikosi chake cha kesho. Wewe kikosi chako cha kesho Yanga na El Merreikh,
Kwangu mimi sitoenda mbali sana naye, ila kwa upande wa fullback ya upande wa Lomalisa sitoanza naye. Ya, nitaanza na Kibabage.
utaanza na Kibabage.
Ya, naona mwalimu akienda kuanza na Kibabage maana ni mzuri sana kwenye kushambulia sana, pia hata kwenye kukaba, kupanda kushambulia, yani kupeleka mashambulizi na kurudi kwenye kukaba. Yupo haraka sana tofauti na Lomalisa. Mbele pale nitamsimamisha mwalimu, nadhani ataenda na striker mmoja ambaye atasimama pale ni Musonda ndo ambaye ataweza kusimama, lakini kwenye midfield ya pale namuona Max Nzengeli, namuona Ucho pamoja na Mudathir Yahya pembeni yao, wakisimama pamoja pale katikati.
Wakisimama kwa pamoja pale.
Mudathir atatumika kama kufanya pressing za juu kwenye timu nikiwa ina kwenda kutafuta mpira kwa ajili ya kuchukua mali kwenda kushambulia. Winga huko namuona Aziz Ki. Yeah.
Kwa hiyo kikosi chako akijapishana sana na cha Mr.
Yeah, mabadiliko ni mawili tu, yani yeah, mabadiliko ni mawili tu.
Enjoy Football.
Yani nitaanza na striker mmoja
Sasa kwa ujumla wewe mchezo kesho unakwenda kuutazama kwa sura gani? Yaani unahisi Yanga waingie labda na mfumo gani kwa ajili ya kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho? Maana kikubwa kabisa ni ili kupata njia nyepesi ya kufika katika hatua ya makundi ni kushinda katika mchezo wa kwanza. Si ndio hivyo eh? Ili kuweza kujihakikishia kabisa kwamba mimi hapa nina uwezo wa kuenda katika hatua za makundi, na hata mashabiki wengi wa Yanga wanaamini kwamba mchezo wa kesho lazima waweze kupata ushindi kwa ajili ya kupata imani kuelekea katika ile hatua ambayo hawakuifika kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa wewe kama kocha, yani kama kocha tuseme kocha nani Gamondi, mfumo gani ambao utautumia ili kuhakikisha kwamba Yanga anakwenda kupata ushindi?
Kwa kesho nitaenda na mabeki wanne, viungo watatu, yani 4-3-2-1.
Kikosi kile kile.
Kikosi kile kile 4-3-2-1. Mbele namsimamisha Musonda peke yake. Nyuma yao hapa anakuwepo Max Nzengeli na nani huyu Aziz Ki wanakuwa pembeni.
Mambo mengine yatakwenda kubadilika kadri mchezo unavyozidi.
Huku katikati hapo anakuwa Mudathir ya Ucho. Katikati anakuwa Mudathir na Ucho na Aziz Ki. Juu yake pale anakuwa Max Nzengeli.
Na kwa nini umeamua kuwatumia wachezaji hao hapo kwenye mechi hiyo?
Ukiangalia yani hao nimewatumia kwa sababu kule ugenini Al Merrikh wanaonekana wakiwa katika first leg, yani mchezo wao wa kwanza mara nyingi huwa ni wazuri sana. Nimeangalia rekodi zao katika michuano ya knockout hizi. Wakiwa wanacheza mechi ya kwanza kabisa ya mtoano, huo ni wagumu kufungika. Na staili wanaocheza wao ni ya kupaki basi na kushambulia kwa kustukiza, ndio mpira ambao wanacheza Al Merrikh. Kwa hiyo ninaona mechi kama itakuwa ni ngumu, ila wakitaka kufungwa Al Merrikh kama wakiamua kupishana na Yanga uwanjani, watafungwa goli nyingi sana. Ila kama wataenda na mfumo wao ule ule wa kuzuia na kufanya mashambulizi ya kustukiza, naona mechi ikiwa ngumu kwa upande wa Yanga, watachallengewa. Naona hata Al Merrikh stage iliyopita mpaka kuja kucheza na Yanga hii alienda kwa aggregate ya magoli. Ugenini alitoa draw ya magoli 1-1, kule kwake kaenda kutoa bila bila.
Bila bila, hajapata ushindi sehemu yoyote ile.
Hajapata ushindi sehemu yoyote. Alafu hata kwenye msimamo wao kwenye ligi yao japokuwa haijaisha, wamecheza mechi 19, wapo nafasi ya pili. Wameshinda magoli 33, wameruhusu magoli 8. Ndio unaona timu kabisa hii ina wastani mzuri wa kuzuia magoli katika mechi 20 na ngapi kama sikosei 19.
19.
Unaruhusu goli 8.
Wako vizuri.
Wako vizuri hasa hasa akiwa nyumbani. Japokuwa kuna hali ya kimachafuko, sitegemei sana kwa sababu mpira bwana ni mchezo kama science. Unahitaji mbinu tu basi, hujategemei mazingira sijui na nini. Tunaona hata kule Ukraine kuna vita, lakini tunaona Shakhtar Donetsk wale pale wanaenda UEFA wanacheza vizuri tu na kina Dynamo Kiev. Kwa hiyo tusiende sana mbali, ila mechi ya kesho itakuwa na ushindani sana mkubwa.
Mechi ya kesho itakuwa na ushindani mkubwa.
Kikosi changu ndio hicho nachoenda nacho uwanjani kesho. 4-3-2-1.
Okay.
Yeah.
Sasa kwako Mr. King D. Mchezo wa kesho kati ya Yanga na El Merreikh kutokea pale nchini Sudani, unakwenda kutazama kwa sura gani kama wewe ndio umepewa kile kibarua cha Gamondi? Utakwenda na njia gani ili uweze kupata ushindi dhidi ya El Merreikh?
Kuhusiana na kikosi cha kesho, sitokuwa mbali sana na wenzangu, unaona bwana, kwa sababu ukijaribu kuangalia kikosi alichokipitia wenzangu ni kile kile ambacho anakitumia Gamondi.
Mara nyingi kinatumika kile kile.
Anakitumia hata matokeo aliyoyapata mechi za nyuma mpaka anafika pale alipofika ni kikosi hicho hicho alichokitumia. Kwa hiyo sidhani kama nikiwa kama mwalimu nitakuwa na haja ya kubadilisha kitu.
Kutakuwa na mabadiliko mengi. Kwa hiyo sasa wewe kwa mchezo wa kesho huna mengi ya kuzungumza sana, kwa sababu unaona kabisa kwamba kikosi atachokipanga mwalimu na kwa matokeo ambayo Yanga wanayapata kwenye matokeo yaliyopita, unaona kabisa kwamba mwalimu akianza na kikosi chochote tu anaweza kapata matokeo.
Chochote atakacho, yani sio chochote, aanze na kikosi chake pendwa kile kile, kina Musonda mbele pale,
Wakina Musonda pale mbele pale, wakina Aziz Ki, Nzengeli azunguke uwanja mzima pale, Aucho pale katikati na Mudathiri
na yule Konde Boy kule pembeni, mzee wa yao yao,
yawa yao,
awe anapandisha tu mashambulizi kama kawaida yake.
anapandisha mashambulizi na kukaba. Okay. Sasa mpenzi msikilizaji, tumeweza kumsikiliza hapo Mr. King D. Sasa moja kwa moja tutoke hapa tuelekee katika mchezo wa Power Dynamos dhidi ya klabu ya Simba Sports Club. Tunaanza na mchambuzi Mr. Enjoy Football. Mchezo wa kesho unakwenda kuutazama kwa sura gani? Kama tulivyokuwa tumezungumzia mchezo wa Yanga, technical kikosi ambacho kocha Robertinho anaweza kwenda kuanza nacho kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Power Dynamos.
Yes, nasema kwamba technically ni kama mwalimu Robertinho kahama kidogo kutoka kwenye mfumo wa msimu uliopita, kwa sababu alikuwa anapenda sana kutumia double striker, kwa maana kwamba unakuta kuna Baleke ndani, Boko yuko ndani. Sasa lakini kwa msimu huu kidogo kabadilika kidogo, tunamwona anapenda sana kwenda na single striker. Kwa maana Jean Baleke anaingia ndani, labda hajatoke ndo aingie Boko au Moses Phiri. Kwa maana hiyo sasa kwanza kuna full package ya watu wawili ambao kesho wako nyumbani, kwa maana ya Clatous Chota Chama na Moses Phiri. Kesho ni uwanja wa nyumbani kabisa.
Wako kule Zambia, nyumbani kabisa.
Yes, yani mitambo wamekulia, uwanja ambao wameucheza sana pale. Na tayari wana historia ambayo wana heshima yao ambao wameshaiweka kule, na huku pia wamekuja kuendelea nao, kwa sababu nimaanisha kwamba Phiri akiwa Zambia msimu juzi nadhani kabla hajaja Simba amefanya maajabu sana ndani ya ligi ya Zambia, pia Chama enzi zake na baada ya kuja huku. Kwa hiyo wanakuambia kwamba ngurumo zinavuma zinasikika.
Hivyo basi wanataka kazilishe kesho wakiwa nyumbani wafanya nini, wataacha historia gani? Na nimesikia Phili akiongea jioni akamwambia kwamba wapinzani na wafahamu ni wagumu. Kwa hiyo sasa
Usogee kwenye mic vizuri.
Yes, nazungumza kwamba nilikuwa namsikiliza Phili, alikuwa anazungumza mahojiano ya leo jioni masaa machache kuelekea kwenye mchezo, anasema kwamba mechi itakuwa ngumu kutokana na wapinzani wanajua vizuri walivyo wagumu wakiwa uwanja wao nyumbani. Ni watu wagumu sana. Hivyo basi najua Robertinho katumia tahadhari kutokana na mazungumzo ya wachezaji ambao wamecheza kwenye ligi
Na hapo kidogo ukiachana na Phil, nadhani Larry Bwalya naye ametoa kauli kuhusu mechi ya kesho hiyo.
Yes.
Amesema kwamba Simba wasidharau Power Dynamos, ni wachezaji, ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri, japokuwa haina uzoefu sana kwenye mashindano haya ya kimataifa.
Ya kimataifa, na vile vile
Na vile vile amewahasa wale Power Dynamos kwamba wajitahidi wapate ushindi katika mechi ya kesho, kwa sababu wakienda kwa Mkapa mambo hayawezi kuwa mazuri kwao.
kwa Mkapa, kwa Madiba pale.
Amesema yeye atakayeshinda yoyote kati ya Power Dynamos ama Simba Sports Club, yeye ni sawa kwake.
Yes, Bwalya nitaungana naye kwa sababu anajua taifa, moto uliopo taifa. Amecheza akiwa Simba, Al Ahly kafa hapa mara mbili, Wydad wamekufa.
Anaojua ya AC Vita.
Hapo tunazungumzia SSS Vita, tunazungumzia vibaba wa soka la Afrika. Hivyo basi nilichokuwa nataka kusema mimi ni kwamba kama tayari kuna tahadhari ya wachezaji ambao wamecheza kwenye ligi ile na wanaijua vizuri, na ile na kinachowabeba zaidi timu za Zambia ni ukanda wao. Yaani uzungumzia nchi ya Zambia kisoka, sio nchi ya toka enzi kina Kalusha Bwalya. Inajulikana hivyo, ni Zambia ya moto. Kina Kitopile Sunzu.
Sunzu.
Yes, alishawahi kupita hata hapa nchini kwetu alicheza.
Hivi so Felix Sunzu alipita Simba. Felix Sunzu.
Felix Sunzu ana kina Kitopile Sunzu ndugu zake sasa.
Felix Sunzu ya. Na kina Ngoma, Donald Ngoma nao wanatokea kule kule. Donald Ngoma si Zambia?
Ya ukanda ule kule.
Ukanda ule kule. Sio Zambia yenyewe, ni Zambia.
Ni Zambia ndio tunazungumzia pamoja na kina Msonda hao. Wanatoka
Wakina Yanga kipindi hicho kina Davis Mwape.
wote ni Zambia. Yaani Zambia ambayo imeshiba ni sio ya kudharau, ni Zambia ambayo ina talent. Ndio maana akatoa tahadhari kwamba Simba asidharau kwa sababu wanajua ukanda wao ukoje. Hivyo basi najua kama kawaida Robertinho tunaweza kusema ile backline inajulikana kwa maana kwamba golini ndo sijajua kwa kesho ataanza na Ayubu au na kijana Ali Salim au yule Abeli aliyetoka Tanzania Prison.
Ali Salem ya.
Yes, yeyote kati yao sijajua nani atakayeanza, mwalimu ndo anajua zaidi utimamu wao na jinsi walivyo. Lakini kwenye upande wa beki namba 2 inajulikana Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein.
Kapombe. Yeah.
Yes, namba 4 namba 5 inajulikana ni Inonga na mwenzake Che Malone Fondoh, ukuta wa zege watakuwepo pale. Hapo kwenye namba 6 sasa nikiwa mimi kama Robertinho navaa kiatu cha Robertinho sasa. Kwa sababu nipo ugenini, nitahitaji kushambulia kwa tahadhari. Tahadhari yenyewe inatoka wapi? Nitahitaji kuwa na namba 6 mbunifu, kwa maana kwamba nitahitaji kuanza na Ngoma ambaye atanipa advantage sio tu kwenye kuzuia, hata kwenye zile long, long, long pass.
The long, long passes, yeah.
Yes, ana mipira fulani mirefu ambayo ni uhakika, yani huhangaiki, lazima ifike, ni kama anapima rula hivi. Kwa hiyo nitahitaji kuanza na Ngoma na Mzamiru, kwa maana viungo wakati kukaba kiungo punda yule.
Mzamiru kwa ajili ya kukaba, Ngoma haiwezi kusupply mipira pale kidogo.
Yes, kwamba atamsaidia mwenzake kwamba kwenye jukumu la kukaba kuzuia, wakati huo amwache mwenzake jukumu la kuangalia namna gani ya kuifungua ngome, kwa maana pasi ndefu, mipira mirefu ambayo inaweza ikawafikia moja kwa moja washambuliaji. Yes, baada ya hapo sasa kuna Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Sijajua kwa pembeni Miquissone utimamu wake kwa sasa, ambaye hapo sasa tunazungumzia kuna Onana, kuna Miquissone, kuna Kibu Dennis Mkandaji.
Kuna Kibu Dennis.
Kwa hiyo sasa hapo mwalimu sijajua ataanza nani kati yao, lakini yeyote kati yao atakaoanza nao pale ni sahihi kutokana na kwamba tayari washaonyesha wana nini cha kutuonyesha uwanjani. Lakini Chama ni lazima, nasema lazima sababu ndo playmaker ambaye katika ukanda wetu huu
Bado kuna Babu Saido.
kuna Babu Saido, lakini tunazungumzia yule playmaker creativity. Kwa sababu tunazungumzia Saido, of course yes, hatuwezi kukataa, lakini sasa tunazungumzia kiungo mbunifu ambaye anaweza akaamua matokeo wakati ambao sisi hatutegemei.
Kiungo ambaye muda wowote ya.
Yes, kweli Saido naheshimu sana kazi yake, lakini sidhani kama Robertinho anaweza kaliziki kwanza na Saido kwa sasa kwa kikosi alicho nacho. Nadhani kwa msimu jana ilikuwa ni lazima kwanza na Saido kutokana na ufinyu wa kikosi, kwamba ataanza na Chama na Saido, wakati huo bench tuna kina Kiombo, ilikuwa ni ngumu sana kuamini vijana wale ambao walikuwepo msimu. Lakini kwa msimu huu ana kina Onana nje, ana kina, tunazungumzia kina Fili, hatujamtaja Fili hapo, wako nje. Wakati huo kuna kina Chama, nadhani anaweza akaopt kwanza na Chama kutokana na ubunifu wake.
Okay, tumalize sasa.
Yes, alafu center forward hapo kuna Jean Baleke. Mwalimu nadhani anaweza kaanza na Jean Baleke. Tumeona michezo miwili mitatu amekuwa akimwamini sana kwanza. Kwa anaweza kaanza Jean Baleke. Kama sio Jean Baleke, advantage ya home anaweza kaanza Moses Phiri akaonyesha maajabu.
Okay, tuje kwako mchambuzi Mwinyi Shekimweli kuelekea mchezo wa Simba Sports Club na klabu ya Power Dynamos.
Yes.
Wewe mchezo unakwenda kuutazama technically. Kikosi chako unachokwenda kukipanga, kwa mfano wewe ndio kocha Robertinho.
Kwangu mimi kama vipindi vilivyopita nilisema hapa kwamba Simba anaenda kukutana na timu yenye ushindani mkubwa pale nchini Zambia na wenye uchu kucheza michuano hii ya Champions League. Wale ni mabingwa mabingwa wa msimu uliopita na wana timu nzuri. Kwa hiyo Simba anaenda kukutana na timu yenye ushindani mkubwa.
Sasa ngoja labda nikuulize swali kama kocha kama Robertinho, kutokana na muda jinsi ulivyokuwa umekwenda hapa, kama ni kocha Robertinho, utaingia na mfumo gani kwa ajili ya kwenda kuhakikisha walau unapata matokeo ambayo yatakuwa mazuri kwa Watanzania? Maana tukizungumza mechi ya kesho tunaenda kuwakilisha Simba wanawakilisha Watanzania eh?
Kutokana na wale Power Dynamos kuwa na mchezo wa kupossess sana, kesho naona mwalimu akiingia na mfumo wa 4-3-3 compact. Yaani wachezaji watakuwa na wapo compact sana kwa ajili ya kuzuia pressing za wajamaa wa Power Dynamos wasiweze kucheza. Kwa hiyo nitaenda na 4-3-3 ya pale golini nitamwenda na yule kijana wetu nani Ali Salim.
Ali Salim.
Pembeni fullback zangu za pembeni na Shomari Kapombe na Huseni. Katikati pale na Chemaloni ataenda sambamba na Inonga Baka, si ndio? Juu yao nadhani ataenda na Kanuti. Pia namuona Mzamiru akiwa akicheza.
Kwa nini Kanuti na sio Ngoma?
Ngoma
Au wewe pendekezo lako ni Kanuti, unamwamini mzee wa kazi.
ndio maana nimekwambia tunaenda kwa 4-3-3 compact, timu hiyo compact.
Yaani kwa ajili ya kwenda kukaba sasa.
Tuna balance timu hiyo compact iweze kushikamana vizuri sasa katika midfield. Maana yake wale jamaa wanapossess sana, wana viungo washambuliaji hatari sana ambao wanaweza kufungua ngome ya timu pinzani. Ndio maana nakwambia tunaenda kwa 4-3-3 ya compact. Kwa hiyo namuona pale Mzamiru, namuona Kanuti, namuona na Saido. Saido atakuwa anapishana na Chama pembeni. Mmoja anarudi kati, mmoja anakwenda pembeni. Sana sana Saido atakuwa anacheza pembeni. Na Chama yupo juu namuona. Mwingine pale mbele, winga mmoja anaenda Kibu. Mbele kabisa anasimama Jean Bareki. Pembeni yao ndo namuona Chama au nanili Mzami au Saido wanakuwa wanapishana.
Au sasa. Kwa hiyo kwenye kikosi chao, yani mmoja anaweza kaanza namba 10 either Chama ama Saido, na mwingine anasogea winga pembeni au anatokea pembeni.
Au Saido wanakuwa wanapokezana. Au wacheza winga pembeni, wanakuwa wanapishana.
Na mara nyingi huwa wanafanyaga, mara nyingi huwaga anafanyaga hivyo.
Ndio mfumo wa mwalimu Robertinho, kama umemfuatilia game zake nyingi za karibuni, amekuwa akifanya rotation ya wale wachezaji, wanakuwa anaacha wapishana wenyewe. Timu ikiwa inaenda kushambulia, Chama anasogea kati kwa ajili ya kuifungua ngome ya timu pinzani. Tukitaka kutumia mpira wa wings, Saido anakuwa anasogea zake pembeni kwa ajili ya kutengeneza mashambulizi ya kupitia wings.
Okay.
Yeah.
Sasa mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, kutokana na muda umetutupa mkono, nauliza swali la mwisho kwa wachambuzi wote kuelekea michezo miwili yote ya kesho. Sasa swali langu moja tu, nahitaji ni jibu moja tu.
Naam.
Kama nimewapeni pesa za kwenda kubeti ushindi, yani matokeo ya kesho, wewe unampa nani? Simba anacheza dhidi ya Power Dynamos, na Yanga anacheza na El Merreikh. Kwenye mechi ya Yanga na El Merreikh ushindi unampa nani? Yaani matokeo, unahisi matokeo atakuwaje kwa mechi ya kesho? Naanza na wewe hapo Mwinyi Shekimweli.
Kwa mechi ya kesho Al Merrikh dhidi ya Yanga, Young Africans, mimi karata yangu naiweka kati.
Naweka kati kwamba draw.
Ngoma inaenda draw.
Suluhu magoli ama kavu kavu?
Mechi inaenda kuisha 0-0. Hapatakuwa na magoli ya kutokana kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba Al Merrikh
0-0. Maana kuna wengine waga hamjawahi kubahatisha. Jamani, wanasimulizi Arena tumemsikia hapa. Mwinyi Shekimweli anasema kwamba Yanga na El Merreikh yeye ameweka katikati. Na vipi kuhusu mechi ya Simba na Power Dynamos?
Simba na Power Dynamos, kwangu mimi
Au na kwenye katikati.
hamna. Namuona Simba akipata matokeo.
Simba anakwenda kupata, anashinda kuanzia goli ngapi?
Anashinda kuanzia goli mbili. Goli mbili kwenda juu.
Mmesikia watu wa kubeti.
Mmepewa hapo lonje kuanzia goli ngapi? Goli 2.
Goli 2.
Sasa mmeliwa, mnamfuata hapa Mwinyi Shekimuli. Mimi namba yake nitawapeni.
2 2 2 1 3 1, lakini wale lazima watascore pia. Kuna striker wao anaitwa Andy Boyel, ni hatari sana, ni mchezaji wa kumwangalia sana.
Watascore goli eh? Kwa hiyo wale wataalamu wa kupiga GG fresh.
Lazima wapate. Kuna mtu mmoja hapa anaitwa Andy Boyel, striker wa Nalipa Diamonds, mchezaji wa kumwangalia sana, ni mshambuliaji hatari sana.
Okay, basi inatosha. Kwako Mr. Enjoy Football, wewe unampa nani mkeka wako kesho, yani kati ya Al Merrikh dhidi ya Young Africans ama Simba dhidi ya Power Dynamos?
Kati ya mechi ya
Yani nimekupa bwana mzigo, nenda tia mkeka wako.
Mimi nitaweka mikeka miwili bana. Kuna mmoja ni both team will score.
Yeah.
Yes, alafu kuna mwingine double chance, Yanga ashinda Asulu.
Yanga ashinde ama asuluhu.
Asulu. Asulu.
Na vipi kwa upande wa Simba?
Yes. Simba pamoja na watu tuwazungumza, nikitazama kikosi chao nitaenda mikeka miwili ile ile. Kuna mmoja Simba atashinda, kuna mwingine double chance ashinda Asulu, lakini bado mkeka atakaoshinda ndo mkeka na wauliza.
Kwa nini usiweke matokeo moja tu? Sababu nimekupa mkeka utoe mkeka huu mmoja tu.
Kama ni buku tunagawa jelo jelo mbeti.
Yani nimekupa buku. Buku yangu nimejinyima, sijala, nimekupa wewe hapo.
Kama ni buku mbeti maana tunagawa jelo jelo.
Nimegea buku tatu hapa kwa wote watatu.
Okay, naziona timu za Tanzania zikishinda. Sasa hapo watu wa kubeti mtajua nyinyi mna beti vipi, lakini naziona timu za Tanzania zikishinda kesho.
Zote mbili zikipata ushindi.
Yes, zote zikitoka, yeah, yes.
Kwako Mr. King D.
Mimi bwana buku lako naona kama litaliwa yani, maana kila nikijaribu kuvuta dira yangu naona matokeo yote ni magumu. Magumu kiukweli. Kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Yanga mimi naiona through.
Hebu mimi nataka tu matokeo, Yanga anashinda ama Simba. Sitaki ufafanuzi mwingine. Suluhu. Upande wa Simba?
Naiona suluhu kabisa. Naiona suluhu. Na kwa upande wa Simba naona kuna ushindi wa goli moja. Yoyote anashinda kati ya Power Dynamos na Simba, lakini kuna ushindi wa goli moja.
Okay, mpenzi msikilizaji, hayo ni maoni ya wachambuzi kutokea hapa ndani ya Simulizi Arena kwenye kipindi chetu hiki cha Sports Check Up. Najua unasubiri kusikia na mimi hapa nina beti upande upi, lakini mimi naweza nikasema kwamba Watanzania kesho wote wanaibuka kidedea, na ndio maombi yangu kwamba Simba Sports Club aweze kushinda kwa goli nyingi na Young African na waweze kushinda kwa goli nyingi. Sasa mpenzi msikilizaji, mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba ni washukuru sana kwa kutusikiliza hapa ndani ya chaneli yetu ya Simulizi Arena kwenye kipindi chetu hiki cha Sports Check Up. Niseme kwamba tumefika tamati, ila nikukumbushe kwa ajili ya kupata vipindi vyetu vingi usiache kubonyeza hapo neno subscribe na vile vile kumshirikisha mwenzako naye aweze kuingia hapa kwenye chaneli yetu aweze kupata vipindi mbalimbali. Basi mimi nisiwe na la ziada, tukutane tena kesho wakati kama huu. Bye bye.